Siku hizi imekuwa ni jambo la kawaida kwa mechi nyingi, hasa zile za mpira wa miguu, iwe za ligi kuu, klabu bingwa au michezo ya kimataifa, kwa wachezaji kuingia hali ya kuwa wameambatana na watoto ambao kitaalamu wanaitwa kwa jina la child mascot au player escort. Watoto hawa mara nyingi tunawaona kabla ya kuanza kwa mechi wakiambatana pamoja na wachezaji wakati wa kuingia uwanjani. Si jambo geni, lakini kwa utafiti usio rasmi inaonekana watu wengi hawafahamu historia au sababu ya baadhi ya mambo ambao wamezoea kuyaona kila siku. Hivyo si ajabu tukiwa hatufahamu historia halisi ya watoto kuingia na wachezaji uwanjani. Na hii ndiyo sababu mtazamaji wangu K Kayanda ameniuliza swali hili kupitia ukurasa wangu wa Instagram wa Justin Shedi. Kila siku Bongo Fasta tunapata watazamaji wapya, hivyo najua wapo ambao wanajiuliza, je, natumaje maombi ya video? Ni rahisi tu, ni follow kupitia ukurasa wangu wa Instagram wa Justin Shedi, kisha nitumie ujumbe DM. Mimi ndio Justin Shedi mwenyewe. Sasa twende kazi. Pesa ni sehemu muhimu ya maisha, mapenzi ni sehemu muhimu ya maisha pia, lakini pesa na mapenzi ndiyo maisha yenyewe. Ndiyo maana bizbongo.com inakuja na jarida la mtandaoni la Funguka Dakika Tatu lenye elimu hizi zisizofundishwa shuleni kutoka katika vyanzo vya uhakika. Ni kila wiki kwa shilingi 1000 tu. Halafu unasoma kwa kifupi, hauchoki na unajifunza huku ukijiongezea nafasi ya kushinda pesa taslim. Na msimu huu wa Valentines tumekuletea mawazo 50 ya biashara ambayo ukiyafuatilia yatabadili maisha yako, pamoja na lugha kuu 5 za mahaba zilizothibitishwa. Hapa tuongelee lugha kama Kifaransa au Kiingereza, ni lugha za mahaba. Hakikisha leo umeweka 1000 tu pamoja na kiasi kidogo cha makato ya kimtandao. Kisha ingia Google, andika www.bizbongo.com, lipia kisha furahia kwa simu yako. Kumbuka, sio tu kuimarisha akili yako, unaweza kushinda pesa taslim. Bizbongo.com, kumenoga ile mbaya. Kila mtu anapoona jambo ana kile anachofikiria akilini mwake. Hivyo basi, wapo baadhi ya watu ambao hudhani jambo hili ni kwa ajili ya kuupamba au kuufanya mchezo huu uzidi kunoga na kuleta shangwe la hali ya juu pale wachezaji wanapoingia na watoto uwanjani. Kiuhalisia, historia ya jambo hili ilianza miaka ya 90 ambapo ilikuwa ni mtoto mmoja kwa kila upande ndiye huambatana na timu, lakini mambo yalikuwa yakibadilika kwani hakukuwa na utaratibu maalum wa kufanya jambo hilo. Lakini ilipofika mwaka 2000 ambapo mashindano ya UEFA yalifanyika, hii ndiyo ilikuwa michuano mikubwa ya kwanza ya kandanda ambapo kila mchezaji mmoja wa mpira wa miguu katika timu zilizocheza aliambatana na mtoto mmoja wakati wakiingia uwanjani, na jambo hili lilichukua nafasi ya tukio la kushikana mikono kwa wachezaji kabla ya kuanza kwa mechi za klabu bingwa Ulaya. Mara nyingi katika mashindano ya vilabu, watoto wanaofuatana na wachezaji hawa huwa wanacheza katika timu za vijana au washindi wa mashindano maalum ambayo huandaliwa kwa ajili ya uteuzi maalum kwa ajili ya kuweza kupata washindi ambao wataongozana na wachezaji. Hata hivyo, baadhi ya vilabu vya mpira wa miguu huwalipisha watoto hawa wanaoongozana na wachezaji. Kwa mfano, timu kama Everton huwalipisha watu kiasi cha paundi 718 ambayo ni makadirio ya shilingi milioni 2 za Kitanzania. Timu ya West Ham United hulipisha watu paundi 700 ambayo ni makadirio ya shilingi milioni 1,900,000 za Kitanzania. Timu ya Crystal Palace hulipisha watu paundi 100 mpaka 375 na Leicester City hutoza paundi 600 ambayo ni makadirio ya shilingi milioni 1,600,000. Pia zipo klabu ambazo watoto hawalipishi pesa kama vile Arsenal, Chelsea pamoja na Fulham. Jambo hili lilikuja kupata umaarufu mkubwa katika mashindano ya Kombe la Dunia yaliyofanyika mwaka 2002 katika nchi za Korea na Japan, na hapa ndipo likafahamika na kueleweka na watu wengi ulimwenguni. Katika mwaka 2002, shirika la mpira wa miguu ulimwenguni FIFA walitia sahihi na shirika la watoto ulimwenguni UNICEF ili kuitangaza sera ya Say Yes for Children, kwa Kiswahili sema ndio kwa watoto, sera iliyokuwa na lengo la kuonyesha mapenzi makubwa na ya dhati kwa watoto kote ulimwenguni na kupinga kila aina ya ukandamizaji na unyanyasaji kwa watoto. Lakini pia lengo la kampeni hii ilikuwa ni kuelimisha jamii katika nchi mbalimbali duniani juu ya wajibu na haki za watoto kama vile kusoma, kusikilizwa na hata kupewa matunzo yaliyo mema katika jamii zao. Na mara nyingi watoto hao wanaokuwa na wachezaji huwa na umri kuanzia miaka 6 hadi 12.
Na sasa hivi imekuwa jambo la kawaida kwa mechi na ligi nyingi duniani kuona watoto wakiingia na wachezaji uwanjani kabla ya kuanza kwa mechi kwa lengo la kusisitiza haki na umuhimu wa watoto katika jamii. Na ilipofika katika mashindano ya Kombe la Dunia la mwaka 2014, watoto walivaa fulana zilizoandikwa McDonald kwa ajili ya kusisitiza umuhimu wa chakula ulimwenguni. Hii ni dhahiri kwamba watoto hawa wanaweza kubeba ujumbe wa aina tofauti tofauti ambao utakuwa ukihusu maendeleo ya jamii. Kiukweli, mbali na michezo na kutoa burudani kwa wapenzi wa mashabiki, pia kama itatumika vizuri, inaweza kutoa mafunzo ya aina tofauti tofauti kwa jamii. Kwa mfano, michezo inaweza kutumika kuonyesha athari za umaskini, unyanyasaji, utapeli, ujambazi na ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Asante kwa kutazama video hii. Ni imani yangu umejifunza na kuelewa kile tumekuandalia. Unaweza kuandika maoni yako kwenye sehemu ya comment, na kama unahitaji mawasiliano zaidi, tafadhali wasiliana nami kwa njia ya Instagram ambako napatikana kwa jina la Justin Shedi. Na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine. Pesa ni sehemu muhimu ya maisha, mapenzi ni sehemu muhimu ya maisha pia, lakini pesa na mapenzi ndiyo maisha yenyewe. Ndiyo maana bizbongo.com inakuja na jarida la mtandaoni la Funguka Dakika Tatu lenye elimu hizi zisizofundishwa shuleni kutoka katika vyanzo vya uhakika. Ni kila wiki kwa shilingi 1000 tu. Halafu unasoma kwa kifupi, hauchoki na unajifunza huku ukijiongezea nafasi ya kushinda pesa taslim. Na msimu huu wa Valentines tumekuletea mawazo 50 ya biashara ambayo ukiyafuatilia yatabadili maisha yako, pamoja na lugha kuu 5 za mahaba zilizothibitishwa. Hapa tuongelee lugha kama Kifaransa au Kiingereza, ni lugha za mahaba. Hakikisha leo umeweka 1000 tu pamoja na kiasi kidogo cha makato ya kimtandao. Kisha ingia Google, andika www.bizbongo.com, lipia, kisha furahia kwa simu yako. Kumbuka, sio tu kuimarisha akili yako, unaweza kushinda pesa taslim. Bizbongo.com, kumenoga ile mbaya.